From Wasafi FM. Wasafi FM habari.
Jambo na habari za asubuhi hii, karibu katika Wasafi Habari. Miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni pamoja na taharuki imeibuka katika mtaa wa Murieti uliopo kata ya Murieti mkoani Arusha baada ya mtu anayefahamika kwa jina la Teleza kudaiwa kuingia tena kwenye nyumba za watu usiku wa manane. Wananchi mkoani Singida wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuifanya Tanzania kuwa ya pekee, lakini ikiwa ni pamoja na kuitangaza na vivutio vyake mbalimbali vilivyomo nchini. Na katika habari za mataifa mbalimbali asubuhi ya leo, imeelezwa kuwepo kwa hali ya wasiwasi katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais nchini Ufaransa ambayo inatarajiwa kufanyika tena hivi karibuni. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Arusha. Taharuki imeibuka katika mtaa wa Murieti uliopo kata ya Murieti mkoani Arusha baada ya mtu anayefahamika kwa jina la Teleza kudaiwa kuingia tena kwenye nyumba za watu usiku wa manane na kisha kufanya vitendo vya udhalilishaji ikiwemo kuwabaka wanawake na watoto. Tukio hilo limedaiwa kutokea usiku wa Jumapili ya Pasaka ambapo baada ya kuingia katika nyumba kadhaa alimjeruhi mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Agustino Mushi wakati akipambana naye ili asimdhuru mkewe. Baadhi ya wakazi wa mtaa huo wakiongea na Wasafi Media kwa masikitiko wamesema kuwa wanahofu huenda ikawa mtu huyo akaendeleza tena jambo hilo, na wakihofia hasa kulala bila ya nguo, kwani mtu huyo anayefahamika kwa jina la Teleza amekuwa akileta madhara zaidi katika jamii yao. Baadhi ya wababa nao wakiwa na hofu hiyo wameshindwa hata kusafiri, huku wakiomba serikali kuendelea kuimarisha usalama.
Unajua mpaka mtu aje akuingilie mke wako na yuko mbele yako ina dhulma kidogo.
Hatupati usingizi, tuna hofu. Na wanaume wasivae nguo, maana anaingia anataka pia wanaume watoke na bukta. Sasa tumeshachoka ndoa yetu, tunakaa kwa wasiwasi, na watoto wetu wa kike ndo wanataka kubakwa. Yeye hataki TV, hataki pesa, hataki hata simu kubwa zilizokopo mezani. Anachotaka ni kubaka watoto.
Jamani, mtu sio wa kawaida. Yaani ukimwangalia kwa yani make jitu limeshiba, lijeupe, alafu lina kitambi, alafu mfupi. Unaona? Sasa ile kuweza kumshika kwanza yenyewe kuweza kumshika. Kwanza anateleza. Kwa hiyo ni mtu kama mshirikina fulani hivi.
Hao ni baadhi ya wananchi wakielezea masikitiko yao juu ya mtu huyo anayefahamika kwa jina la Teleza akiwa anaendelea kuleta hofu, akiomba serikali kufanya jitihada kumpata na hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mtaa wa Murieti, Dominic Kivui, amesema wameimarisha ulinzi na usalama katika eneo hilo kwa kuweka sungusungu, huku akiwataka wananchi kutoa ushirikiano wao ili kuweza kuwabaini wahusika wa matukio hayo. Singida. Wananchi mkoani Singida wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake anazozifanya katika kuitangaza nchi na vivutio vyake, huku akisisitiza kuwa kufanya hivyo kutafungua fursa lukuki kwa Watanzania. Wakizungumza na Wasafi, baadhi ya wananchi hao pamoja na mambo mengine wamesema kupitia uzinduzi wa Royal Tour kutaongeza watalii wengi hapa nchini na hivyo kutafungua fursa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwauzia wageni watakaoingia bidhaa zinazozalishwa na Watanzania hapa nchini na kukuza uchumi wa nchi na mtu mmoja mmoja. Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Singida, Shaban Karage, amempongeza pia Rais Samia Suluhu Hassan kwa uzinduzi huo wa Royal Tour, huku akiwahimiza wananchi kuwa na jicho la biashara kupitia utalii watakaoanza kuja hapa nchini. Morogoro. Wakazi wanaoishi kando ya bwawa la Mindu mkoani Morogoro wameangua kilio chao mbele ya waandishi wa habari wakishinikiza serikali kusitisha zoezi la kufanya tathmini ya wakazi wanaoishi ndani ya bwawa hilo mita 500. Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wakazi hao wamesema kuwa hawana imani na wataalamu wanaoendesha zoezi hilo, hivyo wamemuomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati suala hilo.
Unajua mpaka
Kama wametuandalia pale panda kutuishi sisi, watupeleke kwa jamani, mtaja kuishi mji huu hapa, watuanzie maisha.
Si tukapewe huko kukaa, lakini hapa wakoma Mindu hapa hakuna na hatutotoka. Waje watuue, hatutoki sisi Mindu hapa. Hawajui shida zetu sisi, jibu tunachafua maji, sijui maji tunakunywa hapa tuchafue vipi?
Wakazi tuliathirika zaidi ya 3,000 na ushe. Ukitoka Kasanga, ukitoka Mindu, ukija Mikoroshini, ukija Madaganya mpaka Mkwajuni. Lakini serikali imewekeza hapa, imejenga shule zaidi ya milioni 600. Leo unaondoa kazi yao, watoto wanaenda kusoma wapi? Zoezi linaloendeshwa na mkoa wa Morogoro pamoja na serikali ya wilaya katika upimaji huu wamekiuka makubaliano yetu tuliyofanya ndani kwenye kikao.
Hao ni baadhi ya wakazi ambao wanaishi kando mwa bwawa hilo huko Mindu, bwawa la Mindu mkoani Morogoro, wakitaka kufanyika vyema kwa tathmini hiyo. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando naye akaelezea msimamo wa serikali kwa kuwa tathmini hiyo inafanyika kwa kufuata taratibu, huku wakiwataka wakazi hao kutoa ushirikiano na kutoa onyo kwa mtu yeyote atakayekwamisha zoezi hilo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan haiondoi watu kiholela. Lazima kuwe kuna utaratibu maalum utakaotumika. Kama ni lazima mtu kuondoka pale, basi tujue anaenda wapi, kwa gharama gani na anaendaje. Sasa niwaombe sana wananchi wa Mindu waendelee kuiamini serikali yao. Kama vipimo vimezidi, kuna mita 1800, zaidi ya watu 3000 wameathirika, tuwajue, kwa sababu taarifa tulizonazo mwaka 2018 kulikuwa na watu wasiozidi 150 na leo hii tunaambiwa watu 3000. Sasa watu 3000 toka 2018 mpaka leo wametoka wapi? Nimeiagiza timu ya wataalamu iende ikakamilishe mtaa wa Mindu kufanya tathmini na uthamini, watuletee taarifa tuweze kujua ni hatua gani zitachukuliwa.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando akizungumzia hilo. Na sasa tuelekee kule mkoani Dodoma. Watanzania wametakiwa kuwa na utamaduni wa kutembelea maeneo mbalimbali yenye hadhi ya urithi wa dunia ikiwemo michoro ya miamba ya Irangi Kondoa mkoani Dodoma ili kujua historia ya nchi na serikali inavyohifadhi mali kale kwa manufaa ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu wa Wizara ya Fedha na Mipango Lucius Mwenda wakati wa ziara ya utalii wa ndani wa watumishi 40 wa Wizara ya Fedha na Mipango na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Zanzibar katika michoro ya miamba Irangi Kondoa mkoani Dodoma. Kwa upande wake, mhifadhi mkuu wa kituo hicho cha michoro ya Kondoa Irangi Zuberi Mabie amesema kuwa michoro ya miamba ni iliyoko Irangi Kondoa ni miongoni mwa hifadhi za mali kale zilizoingizwa katika hifadhi ya urithi wa dunia mwaka 2006 chini ya shirika la kimataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO. Naye mtumishi wa ofisi ya Rais Fedha na Mipango Zanzibar Bi Saada Said Saif ameshukuru kwa kupata fursa ya kuona michoro hiyo ambayo amekiri imemvutia mno na kuwaomba wananchi wengine hususan kutoka Zanzibar wafanye utalii wa ndani na kwenda kuangalia michoro hiyo. Maeneo mengine yaliyoingizwa kwenye urithi wa dunia chini ya UNESCO ni pamoja na mji mkongwe wa Zanzibar, hifadhi ya Serengeti, hifadhi ya mlima Kilimanjaro, magofu ya Kilwa na Songo, mnara pori la Akiba na la Selous. Zanzibar. Jeshi la polisi mkoa mjini Magharibi Unguja linamshikilia mtuhumiwa anayetajwa kwa jina la Ali Makame Isa mwenye umri wa miaka 62 Batumwa Wafuoni kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo ambazo zina lengo la kulichafua jeshi la polisi Tanzania pamoja na kushusha hadhi na imani ya wananchi kwa jeshi lao. Hayo yamebainishwa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa mjini Magharibi Unguja, kamishna msaidizi wa polisi Abubakar Hamisali wakati akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Mwembe Madema mjini Unguja. Kamanda Abubakar amesema mtuhumiwa amerekodi sauti ikielezea kuwa jeshi la polisi linabambikizia wananchi kesi, jambo ambalo amesema si kweli. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Paris. Na sasa tuelekee Paris. Imeelezwa kuwa kumekuwa na hofu ya uwepo wa hali ya wasiwasi katika uchaguzi wa awamu ya pili kwenye uchaguzi huo nchini Ufaransa. Kwa habari zaidi basi ungana nasi tena hapo saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Musa, endelea kusikiliza Good Morning, habari ya asubuhi.
Wasafi FM. Haya haya, mwaka ndio huo Unakimbia. Njoo sasa Platinum Credit kwa mkopo wa haraka, nafuu, salama mpaka milioni 30 ndani ya masaa 48 tu. Gari lako, mkopo wako, huhitaji kuweka bondi gari lako. Dhamana ni kadi ya gari tu. Marejesho ni kidogo kidogo kila mwezi kuanzia miezi 3 mpaka miezi 18 kulingana na uhitaji wako. Huduma ya mkopo wa kadi ya gari sasa inapatikana mikoa ya Arusha, Mwanza, Dodoma, Moshi, Mbeya, Morogoro na Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa namba 0746811000 au 0746983100 au tuma neno kopa kwenda namba 15062. Platinum Credits, tupo unapotuhitaji.
Kwa kuzingatia uhitaji na kutoa huduma bora, Airtel Money na Alliance Insurance Corporation Limited inakuletea na kukutambulisha bima ndogo third party bima kutoka Alliance Insurance kupitia simu yako ya mkononi. Sasa mtumiaji yeyote yule wa Airtel anayemiliki chombo cha moto anaweza kukata bima ndogo, yani third party bima ya chombo chake cha moto, kiwe cha biashara au binafsi, liwe gari, bajaj au pikipiki. Bima nafuu na namba moja kutoka Alliance Insurance. Ingia sasa kwenye menu ya Airtel Money, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, kisha bonyeza 6 huduma za kifedha, bonyeza 2 chagua bima, halafu bonyeza 1 bima ndogo chombo cha moto, kisha utachagua 1 binafsi bima ndogo au 2 biashara bima ndogo ili kupata bima sahihi kutoka Alliance Insurance kwa gari lako sasa. Powered by Axavia. Wakati mwingine maisha yanaweza kukupa zaidi ya unachostahili. Mimi, familia yangu na rafiki zangu, kila tunapofika Morogoro, Cat Hotels inakuwa chaguo letu la kwanza kwa sababu wana vyumba vizuri, vyakula vizuri, open bar, swimming pool ya kisasa na michezo ya watoto na hata kumbi za kisasa za mikutano. Pale maisha yanapokutenganisha na tabasamu, Cat Hotel inakupa liwazo la live band, huku usalama wetu ukiwa kipaumbele. Cat Hotel inapatikana Kitungwa, kilomita chache tu kutoka Morogoro mjini, au kwa mawasiliano wapigie kwa namba 0752 452 525 au 0714 878 875. Na kwa Dar es Salaam, Cat Hotel inapatikana Kariakoo, mitaa ya Nyamwezi na Msimbazi. Wapigie kwa simu namba 0758 289 229 au tembelea Instagram page zao cat_hotels Morogoro au cat_hotels. Cat Hotels. It's home away from home.